Hiki alichokizungumza aliyewahi kuwa kocha mkuu ndani ya klabu ya Yanga pengine ndiyo kitu ambacho kina vikumba vilabu vingi hapa nchini Tanzania, hasa vilabu hivi vikubwa Simba na Yanga ambavyo mara kwa mara vimekuwa vikishiriki michuano ya kimataifa. Je, ni kitu gani hicho ambacho amekizungumza huyo kocha wa zamani wa klabu ya Yanga? Tutakwenda kusikiliza kwa umakini na vizuri zaidi hapa kile ambacho ameweza kukitoa mara baada ya kupata taarifa kuwa Yanga imeachana na kocha mkuu Pedro Gonçalves. Langu jina ni Alois Sagara, niko na Hassan Sadam. Taarifa nayotamani kujuza hivi sasa Ijumaa ya leo tulivu kabisa inatoka Yasi wakishirikiana na Data Sports, wanakuletea ruta ambazo zina kasi ya 5G kwa shilingi 250,000 na unapata fursa ya kulipia kifurushi kuanzia 70,000 na kuendelea. Ziko package mbalimbali kulingana na matumizi yako. Ni ruta ambayo inakupatia pia fursa ya kuunganisha watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja, imagine. Lakini hao watu hata kama wakiunganishwa kwenye ruta moja, kasi inabaki kuwa ile ile, kasi ya 5G. Huu ndio tofauti wa ruta za Yasi na ruta nyinginezo bwana. Nambari za simu zinapita chini hapo, tupigie tuweze kukabidhi ruta yako mapema uende ukaenjoy. Lakini kama uko karibu na maeneo ya Ubungo External, unaweza kufika kwa hapa Dar es Salaam tukakukabidhi ruta yako hapa Ubungo External, ndipo yalipo makao makuu ya studio zetu hizi za Data Sports. Hassan Sadam, leo Ijumaa bwana.
Naam. Vazi fulani tuliona vikoi vikoi sana, ukiwa mtu akipiga kikoi unasikia ile vazi la Ijumaa kapewa.
Vazi la Ijumaa.
Kapewa kanzu, ndo sifa ya Ijumaa. Hivi Jumapili hamna vazi maalum?
Amna, hakuna mavazi maalum.
Vazi maalum hamna.
Japo kuna baadhi ya dini huwezi, mwanamke huwezi ukaingia kanisani pasipo kufunga kilemba kile. Yes, inakuwa ni kama, yes, inakuwa ni kama tamaduni hiyo.
Kichwani.
Yes.
Inakuwa vizuri zaidi.
Huyo ni Hassan Sadam bwana akichagiza hapa kuhusiana na dressing code ambazo zinakuwa zinavaliwa kwa siku ya Ijumaa. Bwana tukamsikilize kwanza aliyewahi kuwa kocha mkuu ndani ya klabu ya Yanga, kitu ambacho amekizungumza baada ya kupokea taarifa kuwa Yanga imeachana na kocha Pedro Gonçalves. Huyu hapa, nikirejea nitakujuza ni nani na ameshawahi kuhudumu kwenye eneo gani ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia hata vilabu vinginevyo. Tumsikilize.
Kocha kafukuzwa. No, hii sio mpira, hii sio mpira. Na kama ni hivi, na ule akamtukana, ikatembea kwa mitandao yote, washabiki wengine wakakamata relay. Relay ni nini? Usema nao sasa wakaingilia pale sasa wakapata. Unaona, hata huyu mtu anasema hamuna kocha, unasikia mechi iliyofuata ule kocha akafukuzwa, kocha akafukuzwa. No, hii sio mpira, hii sio mpira. Na kama ni hivi, nawaambia kabisa ukweli, timu hivi yenye inaenda na hii maendesho kwa hii namuna, wallahi msitegemee kubeba kombe yoyote ya Afrika wala kufanya vitu ya maajabu. Hamwezi, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Sababu kuko vitu vyenye washabiki wanafanya habina maana, habina maana. Na nyi wa viongozi msitetemeke.
Umemsikiliza lakini bado umeshindwa kutambua huyu ni nani anayezungumza. Huyo ni aliyewahi kuwa kocha mkuu ndani ya klabu ya Yanga, Mwinyi Zahera, wengi wanamuita Papa Zahera. Amezungumza vitu vingi sana baada ya kupata taarifa kuwa Yanga wameachana na kocha mkuu Pedro Gonçalves. Ukimsikiliza kwenye maongezi yake, anasema kwamba viongozi ni kama vile wanawasikiliza sana mashabiki. Viongozi wanapaswa kuwa na misimamo, hawapaswi kufanya maamuzi kutokana na mihemko ya mashabiki. Hiyo ndio kauli kubwa ambayo nimeweza kutoa kwenye maongezi ya Papa Mwinyi Zahera. Hassan Sadam amezungumza vitu vingi, lakini jambo kubwa zaidi ambalo tunaweza tukaanza nalo ni kauli yake kwamba anawalaumu baadhi ya viongozi kwenye hivi vilabu haswa vya Simba na Yanga kwamba wanawasikiliza sana mashabiki, wanasikiliza sana, yeye amesema neno kelele za mashabiki kutoka huko nje, ile pressure ambayo wanaipeleka kwa viongozi ndicho kitu kinachofanya viongozi pengine kufanya maamuzi ambayo yanaonekana sio sahihi, au walifanya maamuzi kimhemko, kwa sababu yeye anaamini kwamba kuna wakati ambao timu inakuwa inafanya vizuri lakini kocha ndo anasababisha, ila wachezaji wanamdondosha chini.
Ndio. Maamuzi inafanya vizuri vizuri.
Kuna wakati ambao timu itakuwa kikosi kibaya, mwalimu mzuri.
Yo chini.
Kuna wakati ambao Mwalimu atakuwa mzuri, kikosi kibaya. Hizi zote ni sababu ambazo zinakuwepo ndani ya timu na zina determine performance ya timu kiwanjani.
Kibaya. Anachokizungumza Mwinyi Zahera ni uhalisia, kwa sababu vilabu vyetu hivi viwili vya Kariakoo vimekuwa vikifanya maamuzi kupitia nguvu kubwa ya mashabiki iliyoko nyuma yao, kwa sababu ndo support.
Yes.
Ukisema ile 51% wanachama inakuwa ina nguvu sana kwenye maamuzi. Mfano tumeona kauli ya wanayanga kwamba wakisimama walisababisha mpaka leo tunavyomzungumza kocha wa kwanza kuondoka Romain Folz alianza na msimu alifukuzwa, ilikuwa ni nguvu ya mashabiki.
Yes.
Baada ya mchezo wa Mbeya pale Mbeya kule ilikuwa Sokoine Mbeya dhidi ya Mbeya City, walimaliza mchezo Yanga walipata sare.
Dhidi ya Mbeya City.
Baadaye mashabiki walitoka kapiga kelele hatumtaki kocha, mashabiki kwa wingi, wakati kocha anatoka wakiwa wanamzomea kwamba hatumtaki.
Ndio.
Kilichokuja kufuata, alicheza mechi moja tu, iliyofuata alifukuzwa ndani ya klabu ya Young Africans. Walisema kwa makubaliano, ndio mimi naweza kusema ni makubaliano ile tu, ni makaratasi tu, lakini uhalisia ni kwamba mashabiki hawakuhitaji, ndio ile nguvu ambao unakuwa unaiona. The same kwa Pedro naye, baada ya mchezo wa mwisho kumalizika, watu ndio walishinda, lakini bado watu bado hawana imani na kocha.
Dhidi ya KMC.
Kwa hiyo imekuwa ni vilabu hivi vikubwa viwili vimekuwa vinaenda na msukumo wa mashabiki. Lakini tunarudi kuuliza, hata kuna baadhi ya sajili zinafanyika ndani ya klabu hivi vikubwa viwili kwa sababu ya mashabiki wengine fulani wametaka, baadhi au ni viongozi wachache wanamtaka au viongozi. Ina maana ndani ya uongozi kuna wakati mashabiki wanaweza kuwa wanataka, lakini uongozi hautaki.
Ndio.
Hapo kuna kuja kuna mvutano. Kuna baadhi ya uongozi unaweza kukaa upande wa mashabiki, lakini kuna baadhi ya viongozi nao wakasimama wao. Kwa hiyo unakuja hata kwenye hizi sajili za muda mwingi zinazofanyika hapa kwenye hivi vilabu viwili vikubwa vya Simba na Yanga, kuna muda vinaendana na miemko ya baadhi ya watu ndani ya klabu au mashabiki wenyewe binafsi.
Ndio.
Mfano mzuri, tulikaa hapa baada ya Yanga kuleta mjadala, baada ya Yanga kufanya mapumziko, walifanya kikao, wakaanza kumzungumzia kocha Pedro Goncalves, wakasema kuna mfumo haendani nao wa uchezaji wa ndani ya klabu.
Style of play changamoto.
Yes. Maswali wakaja kumuuliza, aliyemsajili kocha kama haendani na mfumo wa klabu ni nani? Swali linaanzia hapo, ndio haendani na mfumo. Je, aliyekwenda kumsajili kocha ni nani?
Aliyefanya maamuzi kwamba huyu kocha tumlete ndani ya timu yetu, ili hali wanafahamu falsafa ya kocha haiendani na falsafa ya klabu.
Ya kwenda kumsajili yako haendani na Kwa hiyo the same unarudi hata kwa Romain Folz, ndio alimuondosha. Je, aliyemsajili ni nani? Hapo ndo unakuja kuona kuna mfano alikuja kocha Steve anaitwa Benhak Benchikha, alikuwa ametoka Benchikha, ndio alikuwa ametoka US Mali, alikuwa ni amebeba kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah, Abdelhak Benchikha. Yeah. Yes.
Alikuja akija ndani ya klabu ya Simba, walijua tayari wamempata muokozi ambao angewafikisha kwenye nchi ya ahadi. Lakini alifanya nini? Hakudumu, hata hakudumu ndani, hakudumu, alikaa siku chache sana akaondoshwa ndani ya klabu ya Simba kwa sababu matarajio ambayo walimuona nao, lakini alipokuja huku Tanzania hakufanya vizuri, watu wakaamua kufanyaje? Kumfukuza.
Pengine Hasani hatuwapi muda.
Hilo nalo shida ndo inaanzia ya kwanza, inaanzia hapo. Sasa mechi alizocheza, mfano Dimitar Pantev ambaye alikuwa ni meneja mkuu ndani ya klabu ya Simba, ambaye alikuja kwa jina la meneja, lakini ndo alikuwa kama alikuja kocha.
Yes. Kocha.
Mechi 4 pekee zilitosha kuhakikisha kwamba huyu sio kocha. Mtu akikuuliza Alois Sagara kwamba ndani ya michezo 4 pekee ambayo alisimama kama meneja mkuu ndani ya klabu ya Simba, ilitosha pekee kuambia alisimama kwenye michezo miwili ya klabu bingwa barani Afrika ambayo alipeleka Simba hatua ya makundi, na alicheza nyingine, alicheza mechi dhidi ya Hotspur Nsingizini kama unakumbuka, baada ya yeye kuwa ametolewa kwenye timu yake ya Gaborone United kama unakumbuka vizuri, akasimama dhidi ya Hotspur Nsingizini, walibuka na ushindi wa 3-0 ugenini, wakaja Benjamin Mkapa wakatoa sare ya bila kufungana, wakaja akaenda hatua inayofuata ya makundi, anafikiri alienda hatua inayofuata kama alisogea hatua baada ya kusubiri, maana mechi ya mwisho alikuja kusimama, nafikiri kocha alichukua kocha wa muda Matola ndiye alikuja kuchukuliwa kocha wa muda.
Yes. Ndio. Yeah. Ndio, ndio. Ndio. Matola.
Kwa hiyo kuna alikuwa national team kipindi hicho Hemed Morocco ndiye alikuwa wakati alikuja kusimama kwenye benchi la Simba.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu kija ukitazama viongozi wa hivi vilabu vikubwa viwili vya Simba na Yanga, kuna muda wanafuata sana hisia za mashabiki wanachokitaka, lakini pengine ni ile wao wanachokitaka. Mfano ulikuwa unazungumza kwamba wakati kabla hajakaa sasa tulikuwa tunasema kwamba lazima Simba na Yanga washinde wao. Sio hizo swali.
Ni kama wamejihalalishia kila alama tatu lazima wazichukue.
Kwa yani wamejihalalisha wao washinde. Yes. Hiyo ndio ya nyingine inakuja kupelekea kwamba wanaweza kukaa ndani wakihesabu labda mechi ya kwanza wametoa sare, mechi ya pili sare, mechi ya tatu wamepata wamefungwa. Tatizo liko wapi? Sasa si kwa upande wa Simba kuna muda wanaweza kaamua kafikia baadhi ya mashimo pembeni au akatafuta mtu mmoja akabeba lawama za wale wengine wote. Lakini upande wa Yanga, yes, anachukuliwa tu mmoja anabeba lawama au kinatafuta kitu kimoja kinafanyika kinafunika yale mengine yaliyokuwepo.
Mbuzi wa kafara ile. Mengine ya.
The same kwa Yanga. Yanga ikitokea wanahesabu, mfano kama leo hata mimi ungeniuliza wakati Yanga amepata zile sare tatu wanaenda kwenye mapumziko, tukasema huyu Pedro Ni ngumu sana yeye kufanyaje kusalia ndani ya klabu ya Yanga.
Yeah.
Lakini wakamrudisha, lakini walikuja wamemletea mtu mwingine wa pili.
Abdulhamid Mole msaidizi.
Ina maana wakawa watatu ndani ya benchi, na ukimwongeza na wakaka Leonel ina maana wakawa watu wangapi?
Yeah.
Watu wanne. Kwa hiyo the same tunakiona kwamba vilabu vyetu havipo tayari vyenyewe kwamba sasa huu ni muda, ndio maana nikasema Simba tuliwatengeneze muda wajijenge. Sio tulikubaliana kwamba labda kwa sasa Simba inabidi achukue muda ajijenge.
Yeah.
Je, itawezekana ndani ya vilabu wakati tayari wanapokupa timu wanataka ushinde? Mfano huyu kocha aliyoko pale Steve Barker amekaa na Stellenbosch pale ya South Africa kwa miaka 6.
Yeah. Kuanzia 2018 19 hivi.
Yupo anaiongoza timu ndani, una maana 2023, msimu wa 23 24 ndiko akabahatika kwenda hatua ya 24 25, ndipo akabahatika kufika hatua ya nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio. Nusu fainali kombe la shirikisho. Yeah.
Lakini ukimtazama ndani ya muda ya utumishi wake alikuwa anaishia nafasi ya 4 ndio ligi kuu, kwa ameitoa timu nafasi kadhaa, amekuja kuipeleka mpaka nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu. Simba na Yanga ndani ya miaka 6, nafikiri ni impossible sana wa kuvumilia miaka 6 kwamba timu haina kikombe chochote. Mfano kama Simba tumemzungumza saizi ana miaka 4 hajachukua kombe lolote. Ndani ya miaka tena aseme kwamba wanamleta kocha ambaye anakuja kumpa muda wa kuendelea kumsikilizia labda apewe project ya miaka 6. Itakuwa ngumu. Lakini Ulaya tunaiona leo, mtazame Arteta yuko pale miaka 6 yuko na Arsenal, hana kombe lolote.
Ndio. Na msimu huu tayari kaifikisha timu fainali UEFA Champions League, anaongoza ligi pia ya EPL.
Na msimu ina maana kinachohitajika ni swala sasa, ndio mmemleta kocha, sio tena hisia kutokana na matokeo atakayoyapata, mwenendo upoje kwake kiwanjani.
Muda. Ndio.
Mfano leo unamuuliza aliyemfukuza Pedro Goncalves, ndio achezi na style ya timu labda ya timu, lakini ana matokeo ya asilimia. Ukimuuliza anakuambia mimi sijafungwa mechi yote ya ligi kuu.
Yes.
Ukimuuliza anakuambia nilifungwa mechi za kimataifa, ambako nako anaweza kuwa na sababu zake nyingine ambazo akakupa.
Maana alikabidhiwa timu ile hali bado.
Yes, akikupa sababu anakuambia ndo kwanza nimeshika timu tena naikuta hatua ya makundi. Anaweza kukupa sababu zake binafsi.
Yes.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho vilabu vyetu vikubwa viwili vya Simba na Yanga, mashabiki ndio wana nguvu, lakini kuna wakati unabidi sasa unafunika, unaziba masikio ya kutosikiliza mashabiki. Je, unatazama kama haendani na kila ambacho nyie kama timu, kwa sababu nyie ndio viongozi, kama haendani, kwa sababu nyie baadaye ndio mtakuja kuulizwa.
Ndio.
Unaweza kuambia sisi tumekataa kumfukuza Pedro Goncalves, tukatoa sababu moja mbili zenye mashiko.
Na hapo ndo ukimsikiliza kocha Mwinyi Zahera anasema viongozi wanapaswa kuwa na msimamo. Sasa msimamo ndio hicho kitu ambacho unakizungumza kwamba ndio mashabiki watapiga kelele, mashabiki wataleta pressure kubwa kwamba fanyeni maamuzi, lakini sisi kama viongozi tutabaki na msimamo wetu as long as tuna makubaliano na huyu kocha, tumempatia malengo yetu, tunaona ni mtu sahihi, tutaweka imani juu yake, tusubiri tuone kama atafanikisha malengo ambayo tunatarajia kutoka kwake.
Msimamo. Baadaye ndo tuje tumuulize. Mfano labda Steve Davis Fadlu wakati anakuja ndani ya klabu ya Simba alikabidhiwa timu tulikuwa tunaambiwa inajengwa.
Yes.
Watu ukimuuliza kocha anakuambia mimi bado timu yangu nafanyaje?
Inajengwa.
Naijenga. Lakini kwenye kujenga timu amewapa wa Simba mafanikio, ameipeleka fainali ya kombe la shirikisho ambayo mara mwisho ni mwaka 1993.
Kombe la shirikisho. Yes.
Ukiuliza watoto wote 2000 hawajaiona hiyo fainali, na kuna baadhi wengine wakubwa wapo wanaotazama mpira.
Ndio. Na ikapambana na timu mpaka inakwenda kucheza mechi ya mwisho ya ligi, ndo anaamuliwa bingwa pale.
Yes, yes. Ya ligi. Wakati msimu wa nyuma yake Simba imeishia nafasi ya 3.
Ya tatu. Yes.
Kwa unaona Fadlu anakuambia tunatengeneza project, lakini ndo maana na vilabu viongozi wakamwamini wakaendelea kumpa muda kwamba anaendelea kujenga timu. Usajili ulipokuja dirisha dogo akasema anahitaji fulani na fulani, kuna wengine waliletwa wakawakataa. Huo ni msimamo wa kocha akisimama na viongozi. Lakini mwisho wa siku mambo hayakwenda vizuri akaondoka. Kwa hiyo unaona kwamba alipewa muda, kwamba wakati yuko ndani ya muda kuendelea kujitengeneza. Je, ina maana kwamba wasingelichukua ubingwa akasema sasa Fadlu kwa sababu hujachukua ubingwa wa ligi kuu na tuna miaka 3 hujachukua ubingwa, ondoka.
Ondoka. Ondoka zako.
Umetufikisha fainali hujachukua, tukufukuze.
Hasa ni bwana, kitu kingine ambacho amekizungumza Papa Zahera anasema kwamba kama hivi vilabu havitabadilika kuachana na kuendeshwa na sauti za mashabiki, kuwasikiliza sana mashabiki, basi itakuwa ngumu sana siku moja kuvishuhudia hivi vilabu vya Simba na Yanga kushinda makombe ya hapa ngazi za vilabu barani Afrika, aidha kombe la shirikisho au kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika.
Barani Afrika.
Ukisikiliza kauli yake, je, ina mantiki? Maana hata Al Ahly wenyewe pia ni kama Simba na Yanga, kocha anafika mpaka fainali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, Anapoteza mchezo wa fainali, anafungashiwa virago, anaondoka
Kama kilichomkuta Mahal Kanzari wa Esperance Sportive de Tunis, ndio naye aliondoshwa.
di Tunis.
Lakini utofauti wa Al Ahly na kwetu ni mmoja. Leo ukitazama ile Al Ahly leo ukisimamiwa tu squad ikisimama ile ina wachezaji takribani saba ambao ni zao lao.
Ina complete.
Ina wachezaji takribani saba ambao imewaandaa yenyewe kama yenyewe binafsi kuanzia chini huku imewanyanyua, imetembea nao.
Ndio. Ndio.
Tofauti na Simba na Yanga ambako wachezaji 13 ukitazama tu squad ina wachezaji zaidi ya 12 wote wa kigeni ambao unaweza kuwasimamisha wote wakacheza ndani ya dakika 90, wote wakacheza kwenye mechi ya kimataifa ndani ya klabu ya Yanga.
Kwa kumbe utofauti unaanzia kwenye squad value, yani squad quality.
Squad value yako.
Al Ahly wanakupatia kila kitu unachokihitaji, kwa wana demand matokeo.
Ina maana wewe unapokuja wakwambia unapokuja utaukuta mfumo. Wewe taratibu unaukuta unaendelea na ule mfumo wakati wewe unatengeneza mfumo wako. Yaani wewe unaukuta mfumo tayari kuna system ya kuendesha.
Ndio.
Wewe unatakiwa uanze uingie kwenye ile system ya kuendesha. Baadaye wakati uko ndani ya system ndio unaendelea kuwa unatengeneza vitu vyako taratibu. Kwa tofauti na Simba na Yanga ambako leo hii unamleta Antonio Mligo ametoka Namungo.
Ndio.
Umeenda kumtoa Nabi Kamara ametoka Ghana. Samahani nimesahau, sijajua ametoa timu gani.
Taifa ya twende kwa Kibabage ametoka Singida.
Ametoka Singida. Chama ametoka Singida. Katikati una Ancent Aura ambaye alikuwa na miezi 6 hayuko kiwanjani.
Ndio.
Una Elie Mpanzu ambaye ulikuwa naye kwenye timu. Unakuja una Libasa Goya ambaye ametoka Tenges nafikiri ya Senegali, ambaye naye ana muda anakuja, alafu unawakutanisha pale katikati.
Kenzo Sia.
Una Selemani Mwalimu, una Gift Neo Maema unamweka pale. Alafu una Ismail Ture nyuma, una Rushine, wote golikipa una wote.
Ismail Toure. Hasani Jibril.
Sasa ina maana unaona ile combination ya wachezaji, kila mmoja ametoka anakokujua yeye, umewakutanisha pamoja.
Ndio, ndio. Umewakutanisha pamoja. Inakuwa kama national team hivi.
Alafu sasa ukimaliza
Tena national team inafahamiana.
unaenda kumchukua kocha ndio huyo hapo Steve Barker ametoka South Africa na amekuja kivyake. Sasa wote unawaunganisha kwa pamoja, alafu unataka ndani ya mwezi mmoja tu tayari wewe ndani ya mwezi mmoja tayari waanze kushinda, ndani ya mwezi mmoja tayari waanze kufanyaje, kupata matokeo.
Ndio. Kupata matokeo mazuri, yeah.
Tofauti na Al Ahly ambako leo ukichukua wachezaji 7 wote ni zao lao, wanalifahamu, yani wanajua principle ya kila kitu ndani, yani wanaifahamu Al Ahly nje ndani.
Wanafahamu falsafa ya timu.
Sasa anapokuja kocha wa wachezaji 7, ina maana una nusu ya timu nzima wachezaji 7, unahitaji wachezaji wengine wanne hapo ukamilishe squad yako hiyo wachezaji 11 wao wamekamilika.
Yes.
Au wanne tukileta wangapi kutoka unakuja unaongezea, inatengenezwa klabu moja ambayo inakuja inakupa kitu kilicho bora, tofauti na vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Kwa hiyo kuna kitu alichokizungumza ni sahihi kwamba kuona unalipata kombe la Afrika wakati kikosi chenyewe unaanza kukiunganisha taratibu mmoja mmoja, alafu inahitajika umpe muda.
Ndio. Na wakati unaunganisha hivyo kikosi kuitafuta chemistry ya timu na wewe kuinject mbinu zako, falsafa yako, kama umekuta kuna falsafa nyingine unataka kuwekea kwako, muda huo upewi kufanya hivyo.
Mfano Guardiola amefika Manchester City 2018 kama sikosei. Amekaa mpaka anakuja kuchukua UEFA Champions League msimu wa 23 2023.
Almost miaka 5 hiyo.
Anafanya nini? Kwa nini hakuchukua tu vupa kesho akaenda kuchukua? Si ana kila kitu.
Kwa sababu ni kocha wa viwango, anakutana na wachezaji wakubwa.
Ana kila kitu. Ana wachezaji wakubwa. Lakini alihitaji, kwa nini alihitaji muda?
Anahitaji muda.
Kwa nini alikwambia alikuwa na Joao Cancelo ambaye alikuwa anazima vizuri? Akaachana naye akaenda kuwachukua vijana kule chini. Akaja vijana wake baadaye ndio anakuja kupata alichokuja kupata makubwa. Kwa hiyo the same kwa Simba na Yanga, huo ndio unakuwa tofauti na anachokizungumza Mwinyi Zahera, unaweza ukakipima kwa ushahidi ulionao huo.
Yes. Huyo ni Hassan Saddam. Kwa hiyo somo kubwa ambalo Papa Mwinyi Zahera ametuachia, la kwanza kabisa, viongozi wasifanye maamuzi ya mihemko, kuwasikiliza sana mashabiki. Viongozi wanapaswa kuwa na msimamo kabla ya kufanya maamuzi.
Maamuzi
Jambo la pili alilozungumza kuhusiana na vilabu vyetu hivi pia kwenye ushiriki wa kimataifa, kwamba leo hii kocha anapewa timu, pengine ndio inakuwa sababu kwamba ndani ya msimu mmoja timu imefundishwa na makocha takriban watatu.
na vilabu kimataifa watatu.
Sasa hiyo inakuwa haina afya ndani ya timu.
Alafu nataka mafanikio
Huyo ni Papa Mwinyi Zahera ndiye ambaye tumetoka kumjadili hapa, kujadili kauli yake ambayo ameweza kuizungumza. Mimi Alois Sagara nilikuwa na Hassan Saddam, nyuma kamera ni Mr. Alpha ndiye aliyetufanya mimi na Mr. Hadamu bwana na vazi letu hili kwa siku ya leo ya Ijumaa. Sisi tumevaa vazi hili la Yasi, linavutia kweli kweli.
la Yasa ambao ndo
Yako ni blue, yangu ni njano, lakini pia ina blue hapa bwana. Hii ndio brand ya Yasi.
ya Yasa. Alafu na ruta zao zinaonekana kwa ruta zao zinaonekana vizuri kabisa.
Pale pia juu Ruta iko pale, box la Ruta. Bwana, tukutane tena wakati mwingine ndani ya Data Sports. Bye bye.